Haijalishi mahali gani unapita, haijalishi jambo unalolipitia limekuumiza kiasi gani. Biblia inasema yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haijalishi umechekwa kiasi gani, haijalishi umetemewa mate kiasi gani, haijalishi waliokuzunguka wanakuona huna maana au faida kiasi gani, Mungu anaweza akabadilisha maisha yako within a second. Anaweza akakunyenyua kutoka mavumbini, akakuinua juu sana, akakuketisha pamoja na wakuu. Na mimi nakuombea wewe unayenisikiliza leo, umelia yatosha, umezalauliwa yatosha, umepita kwenye madeni yatosha, umekwama kwenye maisha yako yatosha. Usijikatie tamaa, mwamini Mungu kwamba mambo yote yanawezekana kwake. Hata yale ambayo kwa akili za kibinadamu yameshindikana, kwa Mungu yanawezekana. Na mimi nakuombea leo, acha huyu Mungu aguse maisha yako, abadilishe maisha yako, aondoe aibu kwenye maisha yako, akufute machozi, badala ya kilio akupe kicheko, na wale waliokudharau watakusalimia kwa heshima katika jina la Yesu. Wale walioona hufai, watakutafuta kwa heshima kwa jina la Yesu, maana Bwana anabadilisha maisha yako. Never give up. Usikate tamaa.